Mume wangu, rudi nyumbani, kuna matatizo. Mume wangu, huyo sio mimi. Tafadhali usimguse na wala usimsogelee.
Migomba, mke wa Mwinyimkuu amepata wapi nguvu ya kutuzuia sisi?
Abigaili, usikubali, na hakuna kukubali afike kwenye mzimu, na akifika kwenye mzimu tutashindwa. Lazima tuchanganye akili zetu.
Sawa kabisa.
Mama, nimekuja kwako na shida.
Shida? Shida gani?
Mkeo kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa sijui upo naye.
Mimi hata alipo sijui.
Sasa itakuwa kaenda wapi?
Sijui mwenyewe alikoenda.
Mpaka kanipigia simu. Kaniambia niende kwa mtaalamu yoyote yule, maana yeye yuko busy.
Hawa, usisubutu. Yaani uishie hapo hapo. Hii ni familia yangu mimi. Mambo mengine ya kupitia hayakuhusu.
Lakini mama, huyo mtu kapotea katika kitongoji chetu. Kwa hiyo kivyovyote vile lazima tushirikiane tuweze kumpata.
Kwa nini unapenda kujitia katika matatizo yasiyokuhusu? Wewe hii familia inakuhusu? Au unapenda kimbelembele tu?
Wazee, misimu ya mababu na mabibi, akina Kibwana Mwinyimkuu, akina Tekero, nimekuja mjukuu wenu, nimekuja katika msimu wenu. Mkoba wangu umechukuliwa na wachawi, umechukuliwa na watu wabaya. Naomba mnisaidie ili niweze kuupata huo mkoba, nirudi na nguvu zangu kama zamani.
Akwenda!
Mkoba huwezi kuupata, maana umechomwa moto.
Tafadhali wazee, naomba mnisaidie ili niweze kuupata huo mkoba.
Makorokoro nyabirike obunga bunga buliwe shebongi nenya bongi. Nenda kwenye msitu wa Iguza ili ukapate nguvu nyingine ya mkoba mwingine wa kupambana na adui zako. Akwada.
Wazee wangu, hakuna asiyejua msitu wa Iguza ulivyo. Hebu tafuteni njia nyingine yoyote ile niweze kuupata huo mkoba.
Jiandae, nenda huko.
Akwada!
Nimetoka kwa mke mwenyekiti, kaniambia anaenda kwa mtaalamu.
Sasa unafanya nini?
We, Abigaili, unajua mimi nimemwambia ole wako uthubutu.
Safi kabisa, umemjibu vizuri. Lakini Bi Migomba, mimi nina wazo.
Wazo gani tena hilo?
Kwa nini tusimloge mwanao akamsahau huyo mkewe?
Sawa sawa Abigaili, yaani mimi nakukubali, unaona mbali sana. Wewe ni jembe langu. Safi sana. Wakuu, naomba mnisaidie mwanangu amsahau huyu binti ili tupate kumfanya zezeta atusaidie kazi zetu.
Mke wangu, misitu ya Iguza ni hatari sana. Mtu akiingia huko hawezi kutoka salama. Ni misitu ambayo wanamiliki wachawi, hivyo hata nikiingia siwezi nikatoka salama, mke wangu.
Sasa utafanyaje? Na ikiwa mizimu ndio imetaka uende huko, na huko ndo msaada wako ulipo. Ukiendelea kukaa hapa, wachawi watakuua mume wangu.
Hajira, njia pekee ya mimi kunusuru haya mazonge yote yanayonipata ni kuachana kabisa na masuala mazima ya uganga, na ikiwezekana nibaki huku huku porini. Ninachokuomba wewe uende nyumbani ukachukule vitu vyangu vyote, tuje tuhamie huku.
Hilo nakuunga mkono mume wangu. Naomba tupake mafuta ili tuweze kupata ulinzi wa kutosha.
Mwenye mkuu, mwanangu anaumwa sana, naomba uweze kwenda kumsaidia.
Kiukweli mimi hali ni mbaya na duka langu lote limefilisiwa na chuma ulete. Mwenye mkuu, naomba unisaidie, hapa nilipo sielewi chochote.
Tafadhali Mungu, kama kuna poza yote ile, naomba uweze kwenda kumsaidia mwanangu. Mwanangu ana hali mbaya.
Ndugu zangu, kwa sasa mimi siwezi kumtibia mtu, maana mkoba wangu kwa ajili ya tiba umechukuliwa na watu wabaya. Hivyo basi siwezi kumtibia mtu yoyote, na si mkoba tu, watu wabaya wamechukua mpaka hazina yangu. Hivyo naomba muondoke.
Mwenye mkuu, usifanyie hivyo, ndio tegemezi letu. Nakuomba.
Akwada! Kalunga maguwa erero, kalunga maguwa e.
Kalunga makuwa erero, kalunga makuwa e. Kalunga makuwa erero, kalunga makuwa e. Kalunga makuwa erero, kalunga makuwa e. Kalunga makuwa erero, kalunga makuwa e. Kalunga makuwa erero, kalunga makuwa e. Kalunga makuwa erero, kalunga makuwa e.
Makorokoro nyabirike bunga bunga burebe akwada.
Mimi siwezi kuelekea kwenye misitu ya Iguza kwa sababu ni hatari sana.
Makorokoro nyabirike bunga bunga burebe akwada. Huwezi kukimbia na utaishi kwa mateso maisha yako yote.
Tafadhali wakuu wa himaya ya Iguza, naomba mnisaidie. Mimi kwenda huko Iguza siwezi, nahisi ni hatari sana kwangu.
Luka bana mibale basungayo ba oyo basana nguya ya bakoko soko sali boete okolonga iloko bokote akwada.
Kalunga makuwa erero, kalunga makuwa e. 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 Kalunga makuwa erero, kalunga makuwa e.
Vipi mume wangu, unaendeleaje?
Mizimu imeniamuru nirudi kwenye misitu ya Iguza ili niweze kukikomboa kijiji changu, na nisipofanya hivyo basi nitaishi katika maisha magumu sana na kupelekea mpaka kifo changu.
Sasa itakuwaje? Mimi naogopa mume wangu, usije ukafariki.
Wacha, nitaambatana na vijana mashujaa. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi mke wangu.
Mimi nimelizia nyinyi muelekee huko, na tunawaombea mrudi na ushindi kwa ajili ya kukikomboa kijiji chetu, maana tunakosa maendeleo kwa sababu ya uchawi.
Sawa mzee, mimi nadhani acha tukajiandae na kuaga familia zetu.
Kisanduku.
Naam.
Mimi niko tayari kuambatana na hawa vijana, lakini jambo moja tu nataka nikwambie. Mke wangu namkabidhi mikononi mwako, naomba muangalie sana.
Sawa, usijali mwinyimkuu.
Mume wangu, unajua mimi sipo tayari kabisa wewe uende kwenye huo msitu, kwa sababu huo msitu una historia mbaya sana tangu enzi na enzi. Hebu nielewe basi.
Acha niende mke wangu, Kwa ajili ya kusaidia kijiji chetu. Asubuhi tunaianza safari, lakini tukifuata masharti tutakuwa watu wa kwanza kuingia na kutoka salama katika msitu wa Iguza.
Mimi naenda tu, lakini roho yangu haitaki kabisa.
Hakuna anayetaka kwenda huko, lakini ni lazima kwa sababu ya ushindi wa kijiji chetu.
Sawa.
Mama, leo ni dhahiri kutakuwa na habari njema, maana sio kwa tabasamu hilo.
Umesikia naendelea hapa kijijini?
Wala yapi tena shoga yangu?
Mwinyimkuu amechukua vijana, ameelekea msitu wa Guza. Ndivyo mizimu ilivyomwamuru.
Afadhali. Mizimu ya Iguza itakuwa imetusaidia kazi, maana hakuna hata mmoja atakayetoka salama. Hey, mimi nikisikia amekufa ni humu. Babele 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 babele.
Watapigwa na kitu kizito.
Mke wangu, wala usihuzunike. Mimi nakwenda na nitarudi. Usilie mke wangu, wewe niombee tu, nitarudi salama.